Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo I think leo jana ilikuwa ni birthday ya huyu mtoto, hasa jana. Jana ndo tarehe kama ya jana, manake tarehe 10 mwezi Aprili alizaliwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Baby Fans au Baby Fantasy. Na kwenye birthday yake kiukweli mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ni tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Tunafahamu kwenye birthday za huyu Fantasy tulikuwa tukiona mapicha mbalimbali ya Majizo. Unaona bwana, mapicha mbalimbali ya Majizo, mapicha mbalimbali ya Hamisa wakisherehekea kwa pamoja kuhusiana na birthday ya huyu mtoto, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa. Sasa hivi imekuwa ni tofauti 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 sana. Yaani hakuna ile amsha amsha ambayo waga ipo kila siku. Sasa watu wanajiuliza tatizo ni nini? Mbona mtoto anatimiza umri fulani katika maisha yake, lakini wazazi hawahangaiki na mtoto? Nini shida? Mpaka sasa hivi nikipita kwenye akaunti ya Instagram ya Hamisa Mobetto nakuta hajaposti chochote jamani. Hamna kitu chochote ambacho kaweza kukiposti kuhusiana na birthday ya huyo mtoto. Lakini pia nimepita hapa kwa Majizo na penyewe pia hakuna posti ambayo inaonesha kwamba bwana anamuishi mtoto wake wa kwanza kabisa kumpata na Hamisa Mobetto happy birthday. Hajamuishi Majizo, naye pia akapiga chini. Lakini pia kitu ambacho Hamisa kaweza tu kukifanya, ameposti kwenye Insta story. Can you imagine? Anaposti kwenye Insta story. Manake kitu cha kukaa kwa masaa tu 24 ndo akaona mtoto wake bwana aweke huko. Ameweka huyu hapa alikuwa anaitwa Cutie Riham. Anaitwa Cutie Rahima. Yeye ndo amekuja na kumwambia tu kwamba happy birthday to this star in our life. Anasema you make us so happy. Anasema that we forget all the problems in our life. So anasema kwa sababu ya Fantasy anafanya familia inakuwa na furaha, lakini pia inasahau matatizo yote ambayo wanapitia kwenye maisha yao. Anasema heri ya siku yako ya kuzaliwa baby girl. Anasema ML my beautiful Odo. Unaona bwana. So hii ndo Hamisa akaja akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ni ya shabiki yake. Ameweza kumtakia mtoto wake happy birthday, lakini yeye hajaandika chochote kwenda kwa mtoto wake, kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana. Na hapo huyu tu akaja akasema kwamba jamani, baba na mama hawajamuishi mtoto kwamba baba hajamuishi mtoto wake happy birthday, lakini pia kule kwa mama nako ndo hapaeleweki kabisa, sijui kuna nini, wamemkaushia ama vipi? Zarination hapa naona akaja akacheka sana, akasema yes, hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Unaona bwana, hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Unaona bwana kwamba bwana ile familia yani team Zari the Boss Radio wanachokitaka ni kwamba Hamisa Mobetto apitie tu matatizo, shida shida za hapa na pale na nini. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa wanamjali, full stop. Kwamba bwana hata kama wasipomposti lakini kikubwa wanamjali. Majizo pia ni moja kati ya baba safi kabisa ambaye Hamisa Mobetto hajawahi kumtolea malalamiko kwamba bwana hatunzi mtoto wake, sijui nini nini. No, Hamisa Mobetto kwa Majizo anapata kila msaada anaohitaji kwa mtoto wake. Unaona bwana, so Majizo ni mtu fulani hivi ambaye anakumbuka sana kwamba bwana na mtoto wa kike anahitaji huduma na mtoto wa kike anahitaji hiki na hiki. Uwepo wangu kama baba inatakiwa uonekane kwa mtoto wangu na sio kwa mtu mwingine. So Richa hata kama hajamposti na nini, lakini anamjali sana mtoto wake, anamjali sana. Pia akaja akasema kwamba alitaka picha mpya, Hamisa akagoma uposti hata kwamba uposti hata mwaka jana alidokewa picha Hamisa aliyoposti na yeye akaweka, alikuwa amevaa kanzu nyekundu. Da.
So huyu hapa nimejaribu kumuelewa japo alichokiandika hapa kidogo hakina mantiki. Anasema kwamba baba alitaka picha mpya ambayo Hamisa ataiposti, lakini Hamisa ndo akagoma kuposti. So anasema hata mwaka jana pia baba wa mtoto alidokoa au aliiba picha ambayo aliposti Hamisa Mobetto kuhusiana na huyu mtoto wake, alikuwa amevaa vazi jekundu. Sasa mwanamke katoto kakike kabinti alafu kanavaa kanzu, jamani kweli. Huyu akaja akasema inauma sana, hakuna kitu nilichokuwa sikipendi ni watoto kama kwamba hakuna kitu nilikuwa sikipendi ni watoto kama hawa wanakuaga na mafanikio sana baadaye. So huyu hapa anasema kwamba siku zote watoto kama kina Baby Fans, kina Dylan wanakujaga kuwa na mafanikio sana baadaye. Yaani watoto ambao wamekataliwa kataliwa, wamepitia katika historia ya kukataliwa kataliwa, wanakujaga kuwa na mafanikio sana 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 baadaye. Hata Diamond Platnumz tunaweza tukaona jinsi ambavyo sasa hivi ana mafanikio yoyote, ni kutokana na jamaa kupambana sana na kutambua kwamba bwana mimi nimekataliwa na mshua, so inabidi sasa hivi nipambane kivyangu vyangu. Kwa sasa kwamba kikubwa wanawatunza, full stop. Kwamba bwana kikubwa wanawatunza basi inshallah. Mwingine akaja akasema kwamba lakini mtoto wa Hamisa jamani kajua kukua mpaka raha. Mpaka raha, lakini mbona baba yao haga hawatembelei? Kwa sababu kwamba jamani huyu mwamba hata ndevu zenyewe hazina ushirikiano, itakuwaje kumzalisha binti mzuri kama Hamisa Mobetto? Kwamba eti Majizo ndevu zake tu zenyewe hazina ushirikiano, vipi alimzalishaje mtoto mzuri kama Hamisa? Kwa sababu kwamba ndo nashangaa jamani, huyu jamaa watoto wazuri kama Hamisa pamoja na Lulu walikutania wapi? Wala hata hajulikani. Sasa kwamba siku hizi watu wanaangalia salio Majizo, Majizo kwamba Majizo mwacheni tu jamani, anasema pesa nayo na ndio maana mademu hawakwepi. Haya bwana.